Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi wa mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Miongoni mwa wasia ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpatia Sayyidina Muadh radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa anamtumiliza sehemu za Yaman ni kama inavyofuatia. Anapokea al-Imam al-Bukhari kupitia kwa Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kumwambia Sayyidina Muadh, innaka satati qauman ahla kitabin, hakika wewe utawajilia watu ambao kwamba ni Mayahudi na Manaswara. Fa idha ji'tahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, utakapowajilia walinganie katika shahada ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtumi wa Allah. Fa inhum ata'u laka bidhalika, iwapo watakutii wewe kwa hilo, fa akhbirhum anna Allaha faradha alayhim khamsa salawatin kulla yawmin wa layla, wape habari ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia swala tano katika kila mchana na usiku. Fa inhum ata'u laka bidhalika, iwapo watakutii kwa hilo, fa akhbirhum anna Allaha faradha alayhim sadaqa, wape habari ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia sadaka ambayo kwamba ni zaka, tuukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, inayochukuliwa kutoka kwa matajiri wao na kurudishwa ama kupeanwa kwa mafukara wao. Fa inhum ata'u laka bidhalik, iwapo watakutii kwa hilo, fa iyaka wa karaima amwalihim, na kutahadharisha na kuchagua vizuri katika mali yao isipokuwa kwa ridha yao wenyewe. Wattaqi da'wata almadhlum, na ogopa apizo la mtu mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani hamna baina ya apizo kama hilo na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi wala pingamizi ya aina yoyote. Ndugu unainisikiliza, pamoja na kwamba wasia hunu alipewa Sayyidina Muadh radhiyallahu ta'ala anhu, lakini unatuhusu sote kama wafuasi wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuutendea kazi sehemu yoyote ile ambayo kwamba tupo, kwa malengo ya kuweza kuhuisha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa njia ya vitendo. Na faida nyingine tunayotoka nayo katika hadithi kama hii ni kuwa dini ya Uislamu ni dini nyepesi na ni dini yenye nidhamu na mpangilio, na ndiyo maana unamwona Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Sayyidina Muadh, wakikutii kwa hili ndiyo waambie jambo fulani, wakikutii kwa hili ndiyo waambie jambo fulani. Yaonesha ya kuwa dini ya Uislamu ni dini yenye nidhamu na ni dini yenye mpangilio, wala sio dini yenye uzito na ugumu. Mpenzi unayenisikiliza, baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kumuhusia Sayyidina Muadh, kilichofuatilia kilikuwa ni chenye kuhuzunisha na kusikitisha, bali hata ni chenye kuliza. Mtume alayhi salatu wassalam alimtizama Sayyidina Muadh akamwambia, ya Muadh, asa alla talqani ba'da ami hadha, henda usikutane na mimi tena baada ya mwaka wangu hunu. Wa asa an tamurra bimasjidi hadha wa qabri, na henda ukapita katika msikiti wangu hunu na kabri yangu, yani usinione mimi tena. Fabaka Muadhun lifiraqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, Sayyidina Muadh akalia kwa kuachana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na mambo yakawa kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sayyidina Muadh akaenda Yaman, hakuweza tena kurudi Madina mpaka baada Mtume sallallahu alayhi wasallama kufariki dunia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku katika ulimwengu kama hunu hajjatan wa umratan wa ziyaratan nabii wa fil akhirati shafa'atah wa awridna hawdahu almawrud واحشرنا تحت ظل لوائه المعقود بفضلك يا ذا الكرم والجود. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.